Beyonce alitaka kupiga collab pamoja na Wizkid, akamwambia mimi siwezi kuja Marekani. Beyonce alichukua chopa kule Marekani akaenda Nigeria, amepaki chopa juu ya nyumba ya Wizkid. You know what I'm saying, my friend? Sio Mwalimu Nyerere, ah ah. Nyumbani kwa Wizkid.
Kuna siku tutafika huko lakini na ndio maana nataka tupeleke huko Chibu.
Atupeleke wapi? Anunue kwanza pale anapokaa.
Siri nzito hizo meneja.
Tajiri ya pangi, sio siri mzito. Yes, ndio amesema anataka kuwa tajiri. Sasa sisi ndo tunaangalia sasa, mbona ana sio, unanielewa? Pale anapokaa pale Mbezi pale, si amepanga? Eh? Tajiri anapanga.
Mi ni listen kwake.
Tajiri anapanga. Tena hapa nimesema tajiri hapa malaika wataondoka. Mwenye pesa anapanga.
Mwenye pesa. Ikiona mikakati yake, akiona uwekezaji kwenda kujenga labda ni muda huo bado, si mikakati tu.
Sasa nasema ana nyumba 120 hapa Tanzania.
Ndo hapo sasa. Hajaamua labda ni nyumba ambayo amezijenga kibiashara, zinamuingizia kipato meneja.
Kwa katika nyumba 120 kwa nini katika nyumba 120 kwa nini usingechukua bajeti ya hizi nyumba 20 ukajenga hekalu moja ukakaa mwenyewe?
Asante. Na ndio kitu ambacho Baba Levo alisemaje? Kujenga ni kufikia pesa.
Hapo simweke mapua hapo. Hapo tupo kwenye tajiri.
Tuna deal na Chibu kwa tajiri. Ya, huenda labda katika mipango yake ya biashara anataka
Davido anaweza akaamka asubuhi akamwambia wewe rubani, washa ndege twende France chukua familia. Kwa sababu anachopa hizo.
Si ndo alimtapeli lakini ya kwetu.
Anachopa hizo.
Tatu.
Davido. Mbichi moja ameongeza mwaka jana. Sawa? Birthday ya Chiona mkewe amemzawadia nini unajua? Sijui Chioma, sijui Chiona.
Okay.
Walimpoteza mtoto wao. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yes, Mungu ampumzishe na.
Amina.
Mungu ampumzishe.
Mwanaume ananunua Rolls Royce na 2023 24 anamzawadia mwanamke. Umeelewa sijui? Unajua bei gani hiyo?
Baya sana.
Ile OG ile B3.8. Igugu hapo utaona. Lazima tuongee ukweli. Yaani wewe mwanamke amezawadiwa hiyo gari. Yeye alimpa gari Natasha kadi ya kumpa, si ndio? Natasha alivyoondoka gari sasa imebaki shapa.
Hatuna za kuchezea.
Lazima tuzungumzie ukweli. Harmonize mwenyewe alinunua Kajala 1, Kajala 2 keshi na kampa mwanamke, na alivyoondoka kampa mwanamke. Ndio ushujaa wa mwanaume. Hata ukiongea kidogo unaweza ukaeleweka.
CRDB lakini wanadai chao kule. Kajala 1 and 2 hiyo CRDB wameibuka kule.
Alafu swala la CRDB na swala la Kajala 1 Kajala 2 aliko, yani liko tofauti. Harmonize ile pesa ameichukua kipindi anajitafuta hata kutoka Wasafi. Umeelewa sijui?
Kwa tunachanganya mambo hapa.
Ukitaka hapa ni kuchanganyiliwe pesa iliondoka ondoka vipi? Mimi naelewa. Na ndio maana mimi sometimes nakaa tu kimya. Wewe ulimuona Harmonize anazungumza?
Hajazungumza.
Ulishamuona kamati ya Harmonize tunazungumza zungumza huo upuuzi?
Hapana.
Sisi tuko busy tunatafuta dola bana. Hatuwezi kukaa eti benki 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 benki. Sasa mimi mwenyewe hapa, mwanaume yoyote ukienda kuoa unaulizwa bana, unadaiwa.
Hatumalizi mahali.
Ukisema udaiwi mtoto wa watu unamwacha.
Kwa nini?
Sasa utamlaza na njaa. Mwanaume lazima udaiwe. Sasa yule ni mfanyabiashara mkubwa Harmonize. Sasa kwa nini asidaiwe? Lazima adaiwe. Inadaiwa serikali. Mimi mwenyewe hapa nadaiwa hapa. Mimi hapa napiga piga kelele hapa ndani ya mwezi wa 12 utaona kibanda changu.
Hongera. Naona umefanya siri sana, umeamua kifiche fiche sana.
Sasa nini onesha onesha nini? Mimi nachanganua tu muziki. Mimi sina ugomvi na Diamond, sina ugomvi na mtu yoyote, lakini sometimes anatufunga kodi. Yaani kodi zetu yeye anazifunga.
Okay.
Kuwa tajiri Afrika tu, ndoto hiyo hana. Kuwa msanii tu Afrika tajiri hiyo ndoto hana. Au akina Don Jazzy, wao akina nani? Wewe unamjua Don Jazzy wewe?
Baba wa muziki Afrika.
Baba wa muziki hajawahi kukaa akasema nina ndoto za kuwa tajiri namba 1 Afrika.
Afrika.
Umeelewa? Kwa sababu anaona bado hawezi kufikia hicho kitu. Na hana hiyo ndoto. Ukiangalia na umri umeshakata, basi pesa aliyokuwa nayo ameandaa vijana wanapiga kazi. Akina Lema si wale? Lema leo hii anaweza kupokea simu ya Demu. Afanye nini sasa? Lema anapiga show Baudio, Messi yuko hapa. Mbappe yuko hapa. No msa.
Meneja umechafuka leo.
Yeye amepiga show wapi? Tatizo anatuambia yeye ana utajiri. No, yeye anataka kuwa tajiri namba 1 duniani.
Tajiri namba 1 duniani.
Yaani sio kwamba hana hela. Pesa anayo Mwambino. Anatuchanganya changanya habari fresh kabisa. Lakini swala la kutufunga sisi akili tuote, yani tuote vitu ambavyo sometimes hata malaika wanaweza kukukimbia. Hiyo haipo. Nsoma.
No.
Sijui unaelewa?
Okay.
Mimi siwezi kukaa hapa nikasema na mimi hapa. Si ndio bana? Siwezi kuota ndoto nikasema nataka kuwa tajiri namba 1 Afrika na umri wangu hapa. Siwezi kuota hiyo ndoto.
Ila kuna ndoto nitaifikia. Kwa sababu ninaona ninakotoka na ninakofikia, lakini sio kuwadanganya watu. Alafu mafanikio au ndoto hazizungumzii kwenye media, my friend. Yaani siri ya mafanikio huwezi kumpa rafiki yako. Ukishapata pesa unamuita rafiki, mnakula bia.
Nafurahi.
Ila asubuhi unakoenda unakokujua wewe. Atajua unaenda kazini, lakini kazini nini kazi unaifanya ataijua. Pesa inapatikana wapi anajua.
Okay.
Wewe unafikiri mimi hivyo, unafikiri mimi ninavyoongea kwenye media mimi napata hela kwenye media? Mimi na madili kibao. Nalima shamba, kufuta makorosho, manini manini, nafanya vitu vingi tu ya. Kwa hiyo ni kama furaha yangu.
Unakumbuka kuwekeza na unafanya kitu unachokipenda.
Hii ni furaha yangu. Na nina uwezo wa kufungua Ding'ano TV, naweza kufanya hicho kitu kani begani hata milioni 2 haifiki. Lakini siwezi kumwongopea mtu bana nataka nifungue TV mwaka ujao. Ah, hiyo ni dream yangu.
Ni yako.
Ikifika nitafanya. Umeshamwona Alikiba anaongea ongea?
Tulishangaa kitu hicho.
Au yule pale yao.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo Meneja Ding'ano.
Sio nirudishe nyuma. Diamond, tunaomba utuombe samahani mashabiki zako. Sawa bana?
Ehe.
Tafadhali. Kama nimekuelezesha hapa kina Don Jazzy, kina David, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani na utajiri wao waliokuwa nao, hawawezi kuwa matajiri Afrika. Dangote akakae wapi mjomba wake David? Mpaka huyo David au tajiri. Umeelewa? Afrika Mashariki yule nani unamuita yule? Nani? Nani? Alia analia na Chameleone, Jose Chameleone.
Jose Chameleone.
Mimi niwekee Jose Chameleone pale na Diamond pale, mimi namwambia Chameleone ana hela. Kwa sababu kama chuma kimechongesha gari ya mwanawe Japan ikaletwa Uganda. You know what I'm saying, my friend? Wewe unakaa naye mbali jamaa yangu. Mwamba anahesabu pesa na plate, sio kwa mikono. Ukimiliki plate kama umiliki bomba, lazima una cheti. Unajua plate ya kuhesabia pesa ya benki? Ile ni pesa ndefu.
Sijai kuiona kwa kweli.
Benki pale ukienda pale kwa ndani mule zile pesa zao unavyozichambua, ile ndio plate. Ile ndio plate ile.
Ah, okay. Sasa zile si hata kwenye money services zote zipo tu. Au kwa sababu kibunda kilikuwa kikubwa.
Kwani bastola watu wamiliki?
Hapo sasa.
Sasa lakini unapewa wenye akili.
Okay.
Kwanza unapimwa kwanza akili yako iko sawa, usije ukapewa ile bomba ukaenda kuua familia.
Kalipua watu.
Kwani serikali wao wamekuwa hawana akili mpaka kupe bomba kijinga jinga? Wanakupima kwanza akili. Yaani unakwenda kwanza hadi yani unaenda hadi pesa vichaa. Upimwe kwanza akili, yuko sawa huyu tunayemkabidhisha hii chombo, kwa sababu ni usalama, ni ulinzi. You know what I'm saying? Lakini upewi tu kama barua hivyo unaenda kuoa. Ah ah. Upewi tu kama sijui unaenda kula hela ya kula. Ah ah. Vile ni vitu vya siri. Nyeti. Na hata ukimiliki huwezi kumwambia mtu kama unamiliki. Umenyelewa sijui? Na huwezi kuonyesha onyesha.
Naam.
Sawa?
Naam, naam.
Ushanielewa? Upo hapo?
Nakupata vizuri. Nipo.
Ah, tuondoke na kijiji.
Okay, sawa. Lakini kuna
Tumekukosea nini Mwambino? Mbona tufunga kamba?
au ninyi ndo amewakosea nini? Kwa nini mnashindwa mnamzuia mpaka ashindwe kueleza mawazo yake?
Ah, kwani sisi tunamzuia? Nisikilize. Unajua kwanza, unajua vyanzo vya utajiri.
Uwekezaji, biashara, lakini na muziki sana. Ana deals, ana shows ambazo Baba Levo alituambia bila milioni 100 umpati. Diamond Platnumz.
Nani? Nani Diamond bila milioni 100 apige show wapi?
Hapigi show bongo hapo.
Bongo.
Na hiyo imepanda tena saizi.
Hivyo ndio vitega uchumi vya kuwa tajiri, si ndio? Usicheke, unacheka nini?
Ehe.
Kwa hiyo vitega uchumi vya kuwa tajiri ni kupiga show za milioni 100, 80 au 200, si ndio?
Ehe.
Hizo show unapiga kila siku.
Ah, kuna muda zinakata.
Yes, kumbe unajua eh? Yes, haya, twende kwenye madili. Madili gani?
Aliona kuna makampuni kibao ni balozi.
Subiri basi, nyumba anaokaa amepanga au ya kwake?
Ila hapo sasa kwenye properties siwezi kuwa na mimi najua ni kwake, anaishi kwake.
Forbes wenyewe hawajawahi kumweka hata list ya namba 20 wenye pesa Afrika. Au hizi ndoto anaotaja utaje blaza? Yaani wale Forbes unakumbuka hawakumweka hata kwenye 10 wala 15, maana yake hayupo kabisa kwenye huo mfumo ambao anaotaka yeye wa utajiri.
Okay.
Na wale hawajatoa listi ya matajiri au wasanii matajiri. Wasanii wenye hela. Maana kuna utajiri afu kuna pesa.
Pesa naam.
Umeelewa?
Naam.
Na wakatoa na vigezo. Ekotea akawekwa, Mwambino akaja kuja juu. Sasa Forbes kwanza hawafuatilii YouTube. Sawa? Wala FB, wala Instagram. Yaani usijidanganye kwamba una watu wengi, si ndio bana, kwenye YouTube eti Forbes ndio wakakuona.
Wanaangalia uwekezaji.
No, wale jamaa kwanza unaangalia uhalisia, yaani uhalisia wa maisha yako.
Unaishije? Yaani Ding'ano anaishije? Sawa? Namiliki nini ambacho nitawashawishi niwepo katika wasanii wenye mkwanja Afrika? 10 bora. Mkwanja hapa tunazungumzia mkwanja, pesa. Sawa? Davido ukiona amevaa Gucci analipa dola 100,000 kwenda mbele. Diamond akivaa Gucci anamlipa nani? Au cheke tu hapa. Unajua hapa lazima tuelewane.
Kwa kwamba hana madili ambayo anaweza kumuingizia pesa ndefu hivyo Diamond Platnumz.
Tufanye na madili. Gucci anaovaa Mwambino analipwa na Gucci. Nike anaovaa Mwambino analipwa. Kwa bana tunakupa dola kadhaa hivi, vaa hiyo tutangazie biashara.
Kuna makampuni mengine ambayo amemuona makubwa tu duniani.
Yaani hapa nipo kwenye mfumo wa kuwa mwenye pesa.
Okay.
Davido akienda kwenye show nguo anaovaa ameshalipwa. Burna Boy usiona anavaa vitenge manini manini kwenye mashow yake. Yaani zile ni biashara za watu. Wanamlipa pesa ya kutosha. Friends uwanja umejaa, watu wanalia. Mwamba anapiga show la hatari pale. Huyo mtu hajaota kuwa ndoto utakuwa tajiri namba moja. Umenielewa?
Nakupata.
Lakini yeye haya anamiliki gari yenye thamani ya bei gani?
Asante. Nilikuwa nakusubiri hapo hapo.
Rolls Royce.
Ametaja asante. Anasema kipindi ambacho anasema nitanunua Rolls Royce hamkuamini, lakini chuma ile pale.
Subiri basi. Subiri basi. Sasa Rolls Royce gani? Rolls Royce gani?
Si ile ya blue pale kwake.
Ile kilomita ngapi? Amenunua Rolls Royce kilomita ngapi?
0 kilomita mpya
Wapi? Mpya imetoka wapi?
nje.
Nje wapi?
Si Dubai au Dubai ni Tanzania.
Hapa jamaa mnafiki wewe.
Huo ni ukweli.
Umeelewa?
Yeye kasema ni mpya 0 kilomita.
Ile Rolls Royce, nisikilize. Nisikilize. Ile Escalade alinunua kwa mtoto wa Bakhresa Malemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Nisikilize ndugu yangu. Nimekutolea mfano hapa. Burna Boy mwaka jana alinunua Rolls Royce pua ya mbwa hivi nyekundu, aliipost kama mliona. Ile kilomita 0 au kilomita 4000. Unaona sasa hivyo vigezo ambavyo mimi nakuja na kuleta eh?
Uli.
Kwamba anastahili kuwa na pesa lakini hastahili kuingia kwenye mfumo wa vigezo vya watu wenye pesa Afrika.
Na okay, ila kwamba pesa anayo.
Mimi sikatai. Mwambie anapambana kweli. Hela kula anayo. Pesa hata kutusumbua sisi Tanzania hapa. Inshallah anayo.
Hata uwekezaji
Nisikiliza basi, hapa tunazungumzia pesa. Uwekezaji amewekeza kitu gani ambacho wewe kinakufanya kabisa kinamuingizia pesa Mwambino?
ana media.
Perfume nini ile iko wapi ile? Nini? Chibu nini? Chibu perfume iko wapi? Hivyo ndio vitega uchumi tunaweza kidogo tukakuleta kwamba una hela. Chibu perfume iko wapi? Diamond karanga iko wapi? Jibu.
Biashara, kuna biashara ambazo zinafanikiwa na zingine hazifanikiwi meneja.
Babu, nisikilize basi. Mbona nitoa kwenye mchezo? Mimi nakupa vigezo za kuwa tajiri. Tena sio tajiri tu, kuwa mwenye pesa.
Tajiri.
Tena hapo tuondoe neno tajiri.
Tuweke pesa.
Hapa tuweke pesa. Tukisema tajiri mashetani hapo wote hapa, no, malaika watatukimbia hapa. Kwa sababu tunaota ndoto ambazo watu wameshaota huko na wameshavifikia hivyo vitu.
Azi.
Sawa, lakini pesa tutapata. Sawa, lakini sio ya kukaa kwenye media unaanza kuambia watu natamani kuwa na ndoto ya kuwa tajiri duniani namba moja. Ka! Diamond, pesa unayo. Pesa unayo ndugu yangu. Ya kutusulubu sisi hapa au nayo? Lakini usitake kujilinganisha kwanza, yani achana Asia na dunia. Hapa hapa kwanza. Katika wenye pesa yeye yupo. Yaani katika matajiri yeye yupo hapa Tanzania. Sasa Bakhresa tumuhitaji.
Kwa wasanii au wote?
Subiri basi. Bakhresa tumuhitaji.
Bilionea mwenzie.
GSM tumuhitaji.
Bilionea mwenzie.
Kwani GSM ndio alimuita pale akamvalisha zile jezi za Yanga zile, akacheza cheza pale akampa lake akaondoka, si ndio? Mo Dewji tusemeje? Akina Malem Manji, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Tusemaje? Si ndio? Na watu hao hawajakaa kwenye media wakasema wana ndoto za kuota kuwa matajiri duniani. Hao watu nakutajia. AY, nisikilize.
Kosa kubwa la Diamond liko wapi?
Kosa kubwa la Diamond liko kwa nini anatudanganya kila siku? Aituambia atanunua ndege. Hivyo vigezo hivyo. Ndege iko wapi? Akasema imeibiwa.
Mwezi wa 8.
Hivi kweli tajiri unatapeliwa ndege? Kitendo cha mimi kununua ndege, Mama Samia anajua kabisa Ding'ano ananunua ndege anakuja Afrika au Tanzania. Yaani serikali yangu lazima ijue, sishalipa kodi. Si ndio? Lazima wajue mimi kuna chopa langu linakuja, lazima ulipokee wao, na hilo chopa tunaenda kupaki pale pale kwa Mwalimu Nyerere. Ndio tutaenda kulichukua pale. Sasa kwa nini mama Kizimkazi asijue? Kwa nini nikitapeliwa mimi serikali yangu siingilie kati? Na wamsa. Alafu kwa nini unachafua mashirika ya watu? Ndege wanatapeliwa kama kiatu. Sasa ndege wanatapeliwa Mzigo.
Lakini amesema kuna uwekezaji mkubwa, kuna bidhaa mpya.
Akasema helikopta bidhaa gani Angela?
Atakayoitambulisha hivi karibuni.
Ndo Angela?
Ah, hapana. Kwa Angela huko tutakuja.
Nini?
Huko Angela tutakuja.
Nisikilize basi kwanza ndugu yangu.
Ehe, ndio.
Forbes hawakumjibu. Hana vigezo. Sasa watu ndugu yangu, Wizkid kanunua magari sijui 11 sijui 9 mwaka jana sijui kaatia kwenye kopo kayapeleka Nigeria. Yote ya bei mbaya, bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, milioni 800, 900. Mbichi kilomita zero. Zimetoka Ulaya, zimeingia kwenye mdomo wa mwewe, zimeenda Nigeria. Na msa